Naona wanawake mmeniangusha, baba wamejitahidi kusupport, lakini sisi tumekaa kimya. Mwanamke, imani na maombi, fungamana
katika Biblia,
kujikita, kulenga. Mbarikiwe sana. Basi ninapotoka hapa atakuja mwenzangu kuendelea na somo la sadaka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ni Sabato ya 10 ya tarehe 7 mwezi wa 3 2026. Somo la sadaka, utoaji kwa ukarimu. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Karibia waumini wote wa Makedonia walikuwa maskini katika vitu vya dunia hii, lakini mioyo yao ilikuwa inafurika upendo kwa Mungu, kwa kweli yake, na kwa furaha wakatoa hili kuisaidia waumini wa Kiyahudi. Ukarimu na uongofu katika Makedonia ulioneshwa kama mfano kwa makanisa mengine. Ukarimu usio na ubinafsi ulifanya kanisa la kwanza kuinuliwa katika furaha, kwa sababu waumini walijua kuwa michango yao ilikuwa inasaidia kupeleka ujumbe wa Injili kwa wale waliokuwa gizani. Utoaji wao wa ukarimu ulidhihirisha kuwa hawakuwa wamepokea neema ya Mungu bure. Ni kitu gani kingeweza kuleta ukarimu kama huo?
Baada ya kwaya ya Zambala tutahudumiwa na kwaya maalum ya wanawake. Ezenia na timu naona wako vizuri tayari wameshajipanga. Lakini katika kusanyiko hili pia tunaye mchungaji, mama mchungaji wetu, mama mchungaji Cleopa Jimola, naomba usimame. Amina, ubarikiwe mama.
Videge vile unipenda, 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 unipenda. Simameni na kwa huku hivi, au huku ndio mnapendeza. Haya, vizuri. Ambao bado mnachelewa, kazaneni, waini, muda umeisha. Mungu aliyeviumba videge maua, hata sahau watoto kweli huwapenda. Unipenda, unipenda, unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watoto wa Viwege tena wajue sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kuja kuabudu leo. Nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kuona Yesu anavyowapenda. Nimefurahi kuona jinsi ambavyo mnatabasamu. Mungu awabariki sana watoto wazuri. Sasa nataka kuwaletea kisa kizuri cha jina la Mungu. Jina la nani? Kabla hatujaanza somo letu, ni nani atuongoze kwa ombi? Nani anajua kuomba atuombe? Hamjui kuomba?
Macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, tunapoingia kwenye ibada yetu, tubariki, tuongoze, tusikie kwa jina Yesu. Amina.
Amina. Nataka niwaletee kisa kimoja. Yaani kuna mwanaume mmoja, yaani yeye kila kulipokuwa kukicha anakaa mahali fulani, ameshika majani mkononi mwake, ameshika fimbo na mawe, anachunga kondoo. Yaani yeye siku zote yeye alikuwa anachunga kondoo tu, siku zote za maisha yake ndio ilikuwa kazi yake. Hivi ni kitu cha kushangaza eti? Kuchunga tu kondoo kila siku. Si kilikuwa kinashangaza kidogo? Yaani hiyo ndio ilikuwa kazi yake, naye ameteuliwa tu kufanya hivyo. Basi alikuwa anahakikisha hawa kondoo wasitangetange mbali wakapotea. Anahakikisha wamekula, wameshiba, anahakikisha wamekunywa maji, amewarudisha zizini vizuri. Hivi ninapoongea kondoo, kweli tunawafahamu kondoo? Wangapi wanafahamu kondoo? Wanaliaje kweli? Wanalia? Ah, kumbe mnawafahamu kondoo. Sasa hawa kondoo walichungwa vizuri na yule mwanaume. Na yule mwanaume unajua ni nani? Nani anamjua huyo mwanaume aliyekuwa anachunga kondoo? Hey, fumbo limefunguka hata kabla sijaendelea. Haya, wewe tuambie ni nani?
Daudi.
Asante. Huyo ni mmoja wapo naye alichunga kondoo. Mwingine ni nani? Mkono juu. Mwingine ni nani?
Nyati.
Nyati. Asante kwa jibu zuri. Mwingine bado mmoja, bado mmoja aliyechunga kondoo. Basi, kumbe hamjui. Huyo mwanaume anaitwa Musa. Anaitwa nani? Naye alichunga kondoo. Alichunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ikawa wiki, mpaka ikawa mwezi, ikawa miaka, mpaka zikawa miaka 40. Yeye anachunga kondoo tu. Lakini alipokuwa akikua aliambiwa kwamba yeye ataokoa wana wa Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Sasa akawa anafikiri kwamba ni lini nitakapoenda kuwaokoa? Mbona nimekuwa mzee, miaka imekuwa mingi, Mungu amenisahau nini? Alipokuwa akitafakari vile, kumbe Mungu hajamsahau, Mungu anampenda, Mungu anamwazia mema. Siku moja alipokuwa akitembea na kondoo wake, akitembea, akitembea, akiangalia kondoo wake, ghafla akaona kule kwa mbele kama kichaka kinawaka moto. Akasema, he, maajabu ya Mungu, mbona kile kichaka kinawaka hata hakiteketei? Ngoja nisogee nikakiangalie. Kulikoni, mbona hakiteketei? Alipokuwa akisogea, alipokaribia, akasikia sauti inatoka kwenye kile kichaka ikimwambia, Musa. Akasema, mimi hapa, simama hapo ulipo, vua viatu vyako, maana mahali hapo ulipokanyaga hiyo ardhi ni mahali patakatifu, ambapo
Yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo waliniabudu. Musa akasimama, akafanya nini? Akashangaa, kichaka kinawaka moto, hakiteketei, alafu ndani ya kile kichaka sauti ya mtu inatokeza, alafu sauti ya mtu inapotokeza bado tena wamelijua jina langu. Ni maajabu ya Mungu kweli. Lakini Musa kwa sababu alimjua Mungu toka akiwa mtoto, hakuogopa sana. Hakufanya nini? Aliendelea kusikiliza hayo maajabu ya Mungu yanayotokea katika kile kichaka. Ndipo sasa akaisikia sauti ya Mungu ikimwambia Musa, nenda kwa Farao ukaombe ruhusa wana wa Israeli upate kuwaondoa mahali hapo na ukawarudisha katika nchi ya ahadi. Musa alipopokea yale majukumu mapya alishtuka. Niende kwa Farao nikawaambie hivi, sasa takapofika itakuwaje? Akasema kwamba sasa ndiyo mimi nitakwenda, lakini nikifika pale wataniuliza jina lako ni nani? Je, wakiniuliza hivyo nisemeje kwamba jina lako ni nani? Mungu akamwambia, mwambie, utamwambia kwamba mimi ndiye. Alisema kwamba Musa akasema sawa. Tumesema kisa chetu kinasema jina la nani? Jina la Mungu. Jina la nani? Sasa Mungu anamwambia kwamba watakapomuuliza jina lako ni nani, yeye akasema wewe utasema mimi ndiye, mimi niko. Musa akaendelea kujifunza, akaendelea kufanya maongezi na Mungu. Kufanya maongezi na nani? Mungu akaendelea kujifunua kwake, akamwambia hata Yesu anajiita kwa jina jingine kwamba yeye ni mkate wa uzima. Hayo yote ni majina ya Mungu, maana yeye amekuwa pamoja nasi siku zote, hata sasa yuko pamoja nasi. Wangapi wanajua kwamba hata hapa Yesu yuko pamoja nasi? Wainue mikono. Wow, kumbe watoto wazuri tuko pamoja. Yesu yuko pamoja nasi. Huyo ndiye yuko pamoja nasi. Yeye niko yuko pamoja nasi. Leo tutajifunza habari za huyu mtu ambaye mimi niko, na tutaona maajabu yake aliyoyafanya. Musa alitii maagizo ya Mungu kama Mungu alivyomtuma. Lakini sasa kitu kinachonibariki kabisa mimi leo katika sabato ya leo, kumbe huyu Mungu alikuwa na Musa siku alipozaliwa. Mfalme Farao aliwatafuta watoto wa kiume apate kuwaua. Mama yake Musa, kwa kuwa alikuwa anampenda Musa, unaona mama zetu wanavyotupenda akamtengeneza kasafina kadogo, akamweka mule kwenye kale kakikapu, akaenda akamweka kwenye mto wa maji, lakini hakuzama, kwa sababu yeye ambaye mimi niko, ambaye ni Yesu yuko pamoja nasi siku zote, alimlinda, akaendelea kumlinda katika yale maji. Hatimaye binti wa mfalme, unaenda shuleni unarudi salama. Ndiye huyu huyu Mungu aliyekuwa pamoja nasi hata leo asubuhi tulipokuja hapa kanisani ametuwezesha kufika salama. Angekuwa sio yeye tusingefika hapa. Na huyu ndiye ninayoletea habari zake. Ndiye huyu Mungu ambaye ameniruhusu hata mimi asubuhi ya leo tusali pamoja. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Ilikuwa ni Jumapili, nikienda kumsalimia mtoto mwenzenu, nikapanda pikipiki kwenda pale shuleni. Sasa ghafla yule bodaboda akaendesha bodaboda kwa nguvu, akaniangusha. Ilikuwa ni ajali mbaya, lakini Mungu aliniokoa. Mungu alifanya nini? Ilikuwa nife, nikabaki tu na majeraha. Majeraha yenyewe ni mabaya. Umeona? Ina maana leo tusingeabudu pamoja, lakini kwa sababu huyu Mungu aliyekuwa pamoja nami, aliyekuwa pamoja na Musa, alinilinda na kuniokoa, ndiye Mungu aliye pamoja na wewe. Unapoenda shuleni, masomo yakiwa magumu, ukimuita yeye anakusaidia. Unapolala, unaamka, yeye ndiye aliyekulinda. Huyu huyu Mungu ndiye ambaye ukiogopa Umeme unapokatika, yeye yuko pamoja na wewe. Hata ukirudi bado unazidi kujiona uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watoto wazuri. Haya, sasa ninataka niwaulize swali. Katika kisa hiki tumejifunza nini? Katika kisa hiki tumejifunza nini? Haya, mkono juu.
Tumtegemee Mungu.
Amina. Mwingine?
Tegemee Mungu na kwenye kila jambo tumweke.
Amina. Mwingine? Mbarikiwe kwa masomo mazuri. Niwakaribishe jioni tuje tujifunze habari za huyu.